E bwana, kila mtu ana thamani, ila tatizo ni location, mahali gani unajiweka, kwa lengo gani na kwa wakati gani. Yeah, that's all. Sasa leo tutakwenda kuzungumzia jambo linaloitwa thamani. Unajua bwana, katika maisha usipotambua thamani yako au usipojua nini maana ya thamani, unaweza ukapata shida sana. So let's go together. Mbogo Moses 560 Shelf Radiance. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inaitwa Shelf Radiance. Yeah, twende pamoja. Leo nataka nizungumze kwa mifano zaidi ili uweze kunielewa kuhusiana na swala la kujua thamani. Na tunafahamu kwamba kila mtu ana thamani katika hii dunia, ila tatizo ni location ambapo anajiallocate, sehemu ambapo anajiweka na anajiweka pale kwa lengo gani. So that's all. So twende tucheki mfano wa kwanza au demonstration ya kwanza, na sisi utanielewa zaidi, na kama utanielewa nitatoa mfano mwingine. Yeah, so unajua bwana, wote tunajua kopo la chooni. Kopo la chooni likikutwa katika meza ya chakula bwana, ni kesi kubwa sana. Yeah, tunaweza tukajiuliza kwamba limefikaje pale chooni, na ukienda chooni usipolikuta, kila mmoja atataka kujua nani kalileta au nani amelitoa, nani amelitoa. Hilo kopo la chooni lina thamani chooni na sio kwenye meza ya chakula. Na binadamu ni hivyo hivyo. Yaani kuna sehemu ukienda hakuna mtu anaweza kuona thamani yako, lakini kuna sehemu usipoenda kuna watu wanaweza lala njaa yani. Kumbe kila mtu ana thamani, ila tatizo ni location, au sio? Muhimu kujua kwamba ni wapi ambapo watu wanatambua thamani yako. Yeah. So ukiona sehemu hawana muda na wewe, usipoteze muda kulalamika na kulalamikia watu ambao hawajui thamani yako. Wewe ondoka tu, tafuta chaka ambalo wanajua thamani yako, fanya kwa makazi yako hapo. Pia kitu kingine ambacho kinasababisha thamani yako iwe kubwa au iwe ndogo ni kwamba kilichomo ndani yako ndicho kinachosalimiwa mzee. Kilichopo ndani yako ndicho ambacho kinadharauliwa, na kilichopo ndani yako ndicho kinachofanya upendwe au usipendwe. Kile kitu ambacho kipo ndani yako ndicho kinasababisha simu yako ikatwe, lakini pia ndicho kinachosababisha kama mtu ambaye umempigia yupo kwenye kelele atoke nje na kupokea. Akipokelea ndani manake nini? Ya, najua ushapata majibu. Cha msingi tu ni kwamba acha kulaumu watu hawakupendi bro. Ya, unajua nini? Relax. Relax kabisa, alafu weka kitu ndani yako, alafu watu watakupenda. Ya. Tafuta sehemu ambapo wanatambua thamani yako, fanya sehemu hiyo kuwa chaka lako. Usiforce wala usilazimishe watu wakupende. Tafuta sehemu ambapo watu wanajua thamani yako, na hiyo sehemu ifanye kuwa chaka lako. Hapo hapo nenda, hao ndio wanaotambua thamani yako. Ngoja nikupe story ya mzee mmoja aliyekuwa na mjukuu wake aliyekuwa anaitwa Sinambele. Mzee huyo alikuwa na miaka 92, na huyo mzee alipewa saa ya zamani sana ambayo hiyo saa naweza nikasema kwamba ina umri wa miaka 150 tangu yeye alivyopewa na huyo mzee wake. Sasa yule mzee akamuita siku moja huyo mjukuu wake Sindambele, akamwambia kwamba Sindambele, chukua hii saa nenda kaiuze, alafu kabla hujampatia hiyo saa nataka uje uniambie kwamba watakupa shingapi. Yule Sindambele mjukuu wake akasema hamna shida babu. Akaenda kwa Sonala akamwambia Sonala, ninauza hii saa, hebu utanipatia kiasi gani cha pesa? Yule Sonala akamwambia kwamba hii ni saa ya zamani kweli na imechakaa, so hii nitakupa tu 5,000. Yule mjukuu akasema sawa, hamna tatizo, basi ngoja mimi niende. Akarudi kwa babu yake akamwambia babu kwamba Sonala ameniambia atanipa 5,000. Mzee akamwambia kwamba okay, sawa, sio mbaya, nenda kwa mtu mwingine, mwambie kwamba unauza hii saa, uone atakwambia atakupa kiasi gani cha pesa. Yule kijana akaenda kwa muuza kahawa akamwambia, bwana, ninauza hii saa, utanipatia kiasi gani cha pesa? Yule muuza kahawa baada ya kuiona ile saa akamwambia nitakupatia shilingi 5,000. Yule kijana akarudi kwa babu yake tena akamwambia kwamba babu, nimeenda kwa muuza kahawa naye ameniambia kwamba atanipatia shilingi 5,000. Ya, yule mzee akasema okay, sawa, usikate tamaa. Nenda kwenye duka la mzungu pale Makumbusho Posta, nenda kaiuze hii saa, muulize atakupatia kiasi gani cha pesa.
Basi yule kijana akafunga safari mpaka posta pale makumbusho, eneo la makumbusho, akamuuliza yule mzungu kwamba nina hii saa ninaiuza, je, utanipatia kiasi gani cha pesa? Yule mzungu tu baada ya kuiona ile saa kwanza, akashangaa, maana ni saa ambayo imeadimika sana, hazipatikani kirahisi. Akamwambia kwamba kulingana na thamani ya hii saa na pia hata umri ambao iko nao, ni saa ya muda mrefu sana, ni saa ambayo zinatafutwa na hazipatikani, nitakupatia kiasi cha shilingi milioni 10. Basi yule kijana akafurahi sana, akarudi mpaka kwa babu yake huku akiwa na furaha, akamwambia babu, nimekwenda kwa yule mzungu ameniambia kwamba atanipatia milioni 10. Unajua hii story ina maana gani? Twende pamoja nikupatie lesson ya hii story. Yule mzee akamwambia mjukuu wake kwamba nilitaka ufahamu watu sahihi na mahali sahihi ndio watakaofahamu thamani yako. Daima usilazimishe kukaa na wasiojua thamani yako. Jisogeze kwa wanaojua thamani yako, hao ndio watakao kuheshimu na watakao kuthamini. Wala usilazimishe kuishi usipopendwa. Wasiojua thamani yako watakupa thamani ya paka. Mgeni mmoja alipofika kwa wenyeji wake akapewa chakula, akauliza, mbona paka yenu ananiangalia sana? Mtoto mmoja akaropoka akasema, wamekupakulia chakula kwenye sahani yake. Wakati mwingine unadharauliwa kwa sababu ya urahisi wako kupatikana. Unaenda kila sehemu, unakula kila mahali, alafu unasema kwamba oh, eti na socialize masuala no. Wakati mwingine unatakiwa uadimike, watu wakutafute, wajiulize kwamba fulani yuko wapi. Ya, ni vile vile tu ni kwamba sukari haina thamani sana kwa mnywa supu kama ilivyo chumvi kwa mnywa chai. So jambo la msingi la kuzingatia hapo mzee ni location unapoenda kujiweka au location ambayo unakuwepo. So kama usipojua location sahihi unayotakiwa kuwepo, uwe na uhakika kwamba thamani yako itakuwa ndogo na watu watakupa kiwango cha thamani ya kopo la chooni kwa sababu umeenda mezani, na wakati kopo la chooni lina thamani zaidi likiwa chooni, na watu wanaweza wakakimbizana wakatafutana wakajiuliza liko wapi, likikosekana kule chooni, ila ukilipeleka mezani litaonekana kama uchafu au takataka, kwa sababu si mahali pake na si sehemu sahihi lenyewe kuwepo. So your location is your worth. Kumbe kila mtu ana thamani, ila tatizo ni location anayojiweka au location aliyopo. Bila kusahau your life is your decision, so make it be.